Nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebar. Basi Mefibosheti mwana wa Yonathani, mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheti, na akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili, bila shaka. Verse 7. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Wema ni akiba. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia imbwa mfu au mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwambia Siba, mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote aliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimemupa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia. Hii ni mwaka ya kurekompense. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefibosheti mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Leta makofi na vigelegele kwa ajili ya neno la Mungu. Wema ni akiba na mabaya ni akiba. Objectif ya hii somo ni kwamba tusiinvestire mu mabaya, lakini tuinvestire mu mazuri. Hapa chini ya jua kila kitu ni mbegu, na akiba ni kama mbegu. Akiba ni kitu unakiweka kwa sasa, lakini kitakusaidia baadaye. Kuna mtu mbiblia anaitwa Yakobo. Yakobo anatumikia mwanamke miaka 7. Pale wamuletee yule Lea aliyemtumikia kwa miaka 7, wakamletea Rachel samahani kidogo, kuliko amletee Rachel aliyemtumikia, wakamletea Lea. Na akasema sikutumikia Lea. Wakamwambia huku kwetu mkubwa hatanguliake mdogo. Kama unahitaji upate huyu mdogo, mtumikie tena kwa miaka 7 mingine. Manake Yakobo aliweka akiba ya miaka 7 ya Lea na miaka 7 ya Rachel katika ulimwengu wa kiroho. Manake aliwekea Yusufu ile miaka 7 ya chakula kule yenye Farao alilotaka ng'ombe 7 za kunona zinakuliwa na ng'ombe 7 za kugonda. Ni akiba ya tafsiri yenye baba aliweka kule mbele, akamwekea akiba ya miaka 7 ya kutumikia Lea. Manake Lea ni miaka 7 ya njaa, lakini Rachel ni miaka 7 ya abundance. Hivi ndivyo nakuambia asubuhi ya leo kwamba wema ni akiba. Sijui kama tunaelewa pale. Kuna watu wameweka akiba ya marafiki na wengine wameweka akiba ya maadui. Kila mtu hawezi kuwa adui yako, maana wewe ndio adui wa watu. Kwa nini kila mtu ni mbaya kwako? Unakia mwai kwaya unahama, asema hii kwaya habanipendaki. Unaingia mwingine nao unahama, hawakupenda. Utamaliza korali zote. Unakia mwai kanisa wananisema na mwingine watakusema. Ukiona mtu mwenye anasema watu wote ni wabaya kwake, maanake yeye ndio mbaya wa watu. Kuna wengine wamejiwekea akiba ya pesa. Uko na pata makuta unazikonsome, unazigaspie kwa mtu vile. Lakini kuna mwingine anaweka akiba ya pesa. Wewe unazikonsome tu unasema ba motare wanatumikaka wanapata na zingine kesho hata nizikule leo. Sawa. Wengine waliweka akiba na walishauza mamoto. Kuna mara mtu anaweka akiba. Kuna pia akiba ya maombi. Kuna akiba ya maombi.
Kuna maombi unaweza omba, tuseme maombi ya mafungo ni akiba. Nikutafikia muda yenye hautaweza funga tena. Haleluya. Maombi yenye tumefanya mjuma mzima haikufe bure, lakini ni akiba tumeweka. Kuna akiba pia ya kutoa. Hata watu wakusema ona huyu anapenda ajioneshe, anapenda atoe, nao ni akiba umeweka. Kuna pia akiba ya kujenga. Maana akiba ni nyingi sana. Na katika Biblia kuna watu wengi sana ambao waliweka akiba. Sasa ni uamuzi wako kujiwekea akiba nzuri ama akiba mbaya, lakini malipo ni hapa hapa. Malipo ni hapa chini ya jua. Hapa chini ya jua malipo ni hapa hapa. Tout se paie ici-bas. Kamata wake wa wenzako ni akiba. Tembea na wake wa wenzako ni akiba. Huyu Daudi alikamata mke wa Uria na akaua Uria, lakini ilikuwa akiba, nayo ilimrudilia kule mbele. Absalomu naye alikamata bibi ya baba yake